Naam. Fungua nami katika kitabu cha Petro wa kwanza, yani First Peter, pale tuliachia jana, ili tupate kuendeleza zaidi. Kifungu ni kile kile, sura yake ni ya 5 mstari wa 6 hadi mstari wa 8. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wake wa 6 hadi mstari wa 8. Biblia inasema hivi, First Peter chapter 5 verse 6 to verse 8, kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa enzi wa Mungu ili awainue wakati ufaao. Kumbuka basi jana tulizingatia pale zaidi tukiongea kuhusu wakati ufaao. Wakati ufaao wa kuinuliwa. Kwa hivyo jambo la muhimu ni kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Wacha tuendeleze. Mstari wa 7 wasema hivi: mwekeni matatizo yenu yote maana yeye anawatunzeni. Ingine inasema kwamba we surrender all unto him, tumwachie yote, tumpe mizigo yetu yote. Maana mstari huwa wasema kwamba maana yeye anawatunzeni. Kuna tafsiri nyingine inasema kwamba maana yeye anajishughulisha na hali yako. Kwa hiyo basi tumpe hali zetu zote, maana anajishughulisha na hali yetu. Kwa hiyo basi unapokabidhi hali hizo zote kwake, bila shaka yeye anashughulika na hali yetu na mambo yatakuwa shwari. Naam. Mstari wake unaofuata pale, mstari wa 8, mwe macho, kesheni, maana adui yenu Ibilisi huzunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mawindo. Niruhusu tufike tu pale, mpendwa msikilizaji. Na baada ya kujifunza jana kwamba wakati ufaao, nahisi kwamba kutokana na kifungu hiki tupate kuendeleza kidogo. Na hii leo kuna jambo ambalo natambua pale kwamba katika maisha haya nataka utulie kwanza. Kuna mtu ambaye una wasiwasi asubuhi ya leo, una mambo kadha wa kadha ambayo yanakusumbua. Jambo la kwanza nataka kwamba utulie, upate kujua kwamba Mungu anajishughulisha na hali yako. Mungu anajua ni kipi ambacho hahitaji na anajishughulisha nacho. Kwa hivyo he's so concerned about your issues, so concerned about your needs, so concerned about your health, about your everything. Kwa hivyo basi Mungu anajishughulisha na hali yako. Kwa hivyo usije ukavunjika moyo, usije ukakata tamaa. Maana unaposoma katika mstari wa 7 asema mwekeni matatizo yenu yote. Kwa hivyo chukua hali zako zote, shida zako zote. Wacha kuambia Mungu vile shida zako ni nyingi. Oh Mungu, unajua niko na madeni hivi. Mungu unajua familia yetu tumekuwa tukikufa juu ya hii ugonjwa. Mungu unajua sina kazi na hata sijasoma. Mungu unajua nimefika umri wa kuolewa na hata hakuna mtu ananisalimia hata. Ni Mungu unajua, wacha na hayo yote. Acha kuleka complaint zako, unamwonyesha vile mambo yako ni makubwa. Shukuru Mungu, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu najua uko zaidi ya hali hii ambayo napitia. Na naikabidhi kwako nikijua kwamba Bwana nikikabidhi kwako solution nitapata. Kwa hivyo weka hali zako zote kwa Mungu ukiwa na uhakika kwamba Mungu anaenda kukutendea. Lakini unapoweka hali zako zote kwake, ukisoma pale mwanzoni nasema kwamba anajishughulisha na hali yako. Kwa hivyo unachukua hali yako unampatia, maana anajishughulisha nayo. Ana nia ya kutaka kusaidia. Lakini kuna jambo moja hapa ambalo nataka tutambue kabla tuweze kumalizia session yetu ya leo, kwamba mwekeni matatizo yenu yote maana yeye anawatunzeni. Ukienda katika mstari wa 8, maana baada ya kuweka matatizo yetu kwake, baada ya kujua kwamba anajishughulisha na hali yetu, kuna temptation moja ambayo mara nyingi kuiacha ni vigumu, ambayo mara nyingi kuilenga ni vigumu. Temptation ipi hiyo? Majaribu yapi hayo? Ni majaribu ya kufika mahali ujue, si Mungu anajishughulisha. Number 1, unaacha maombi. Number 2, unaacha kwenda kazi, kujicommit kwa kazi ya Mungu. Number 3, unasema si nishakabidhi kwake, kwa hivyo there is no need, niko sawa. Kwa hivyo unapofika mahali uko sawa, hapo ndio matatizo yanaanzia. Kwamba mstari wa 8 unasema hivi, muwe macho. Kwa Kiingereza, tafsiri ya Kiingereza, King James Version inasema kwamba be alert. Muwe macho, be alert, muwe vigilant, muwe, mko pale. Be alert. Alafu sehemu ya pili yasema hivi, na kesheni. Muwe macho na kesheni, maana adui yenu Ibilisi. Of course, wakati unafika mahali umeshatulia, unajua Mungu anajishughulisha na mambo yako, unasahau kwamba shetani bado yupo. Unasahau kwamba shetani hafurahii. Kwa hivyo una relax.
Let me tell you, wakati umefika mahali umepata amani ya moyoni, umefika mahali umepata yule mke ama mume ambaye ulitamani kuolewa naye na umempata, umefika mahali umepata wale watoto ambao ulitamani kuwapata, umefika mahali umepata kazi ambayo ulitamani kupata, umefika mahali umepata pesa ambazo ulitamani kupata, hapo ndipo wengi watu tunalala. Na ndiposa basi Biblia inatuambia kwamba we need to be alert. Baada ya kupata kile ambacho uliombea, what are you supposed to do? You need to be alert, kwa sababu ibilisi naye ako pale anazunguka zunguka tu ulimwenguni kutafuta yule ambaye basi atamwangamiza. Kwa hivyo usiwe mmoja wao. La kufanya, mpendwa msikilizaji, you need to be alert and vigilant. Ukeshe ukiomba, ukijua kwamba wakati huo ndio wakati wa kuomba zaidi. Lakini wangapi wetu tunapopata vitu hata tukumbuka kusema asante, hatukumbuki kusema asante, hatukumbuki kumrudia Mungu, tunaona kwamba we are already there, tushafika. No wonder kuna watu wanapanda juu vizuri alafu wanaanguka na mwanguko mbaya. Unashindwa what happened. Mungu nisaidie. Maana wengi wetu tunafika mahali kile ambacho kinafanya tunasahau kumshukuru Mungu, tunasahau kumtukuza Mungu ni kwa sababu kuna kakiburi fulani huamka. Na pride comes before fall. Mungu akusaidie. Wewe uliye pale unanisikiliza, labda ni kitu kidogo tu uliomba Mungu akutendee na ameshakutendea. Huo ndio wakati afaa uombe zaidi. Kama ni homa ulikuwa umegonjeka ukapona, ulikuwa na uoga kwamba uko na corona na ukafika mahali ukapimwa ukapatikana hauna. Ulikuwa unaogopa kwamba sijui hutawahi olewa, sijui nini haitafanyika na imefanyika. Wacha nikwambie, si wakati wa kurelax ati umepata kazi ambayo ulikuwa ukitafuta. It's not time to relax. Ulikuwa unataka promotion umeipata. Ni wakati sasa uende mbele zake Mungu zaidi. Mwambie Bwana nionekanie, Bwana nisaidie, Bwana niwezeshe, Bwana inaenda pamoja nami, na bila shaka Mungu atakutenda wema. Kwa hivyo, je, ni hatua ipi wastahili kuchukua wakati kile uliombea kimetimia? Ni wakati ambapo yafaa ukuwe alert zaidi na ukuwe vigilant zaidi, uombe zaidi. Mungu atusaidie that we may remember this thing after being blessed, after kuinuliwa. Mungu atusaidie kwamba tukakumbuke kanuni hii kwamba Mungu tusaidie. Bwana ndo aomba kwamba Bwana tusaidie tunapoomba yakitimia, tusipandwe na kiburi, maana is not about us, it is all about you Lord. Have your way in us, O God, guide us in everything, kwa kuwa wewe ni mwema. Tusaidie Bwana, enda nasi katika hali zote, kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akutende wema. Na kwa wale ambao wanasikiliza kwenye redio, make sure umeenda pale kwenye YouTube, unapata ujumbe huu na zingine nyingi pale kwenye Himizo. Tafuta, ukienda kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, na kama ya leo basi ni kuhusiana na kanuni hizi baada ya kubarikiwa, je, what to do next na zinginezo nyingi, enda pale pata. Ukishapata Victor Mandala Himizo, make sure umesubscribe pale, tuzidi kutiana moyo na Kristo Yesu atatubariki sote. Kwa hiyo basi popote pale ulipo, make sure umesubscribe, na kama uko pale kwenye YouTube tayari unanitizama pale, hapa chini tu ya video hii kuna neno subscribe. Make sure umesubscribe. Tuzidi kuhubiri Injili, maana unaposubscribe ushare ujumbe huu, tutazidi kuhubiri Injili, tuzidi kutiana moyo, tujuzane ukweli, maana ni ukweli tu utatuweka huru. Victor Mandala kwenye Himizo, nashukuru sana. Mungu akutende wema. Shalom.